Na mwafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Bwana, kwenye kikosi cha Simba wachezaji watatu muhimu wanakosekanika kwenye mechi ya klabu bingwa Afrika Simba inapoenda kuivaa timu ya Asec Mimosa ya kule nchini Ivory Coast. Tunafahamu kwamba kwenye kundi la Simba hadi sasa hivi tayari Asec Mimosa ndio ashajihakikishia kufuzu katika hatua ya robo fainali. Kwa namna hiyo basi Simba, Wydad Casablanca hao wote mmojawapo anatarajiwa kuchukua nafasi ya pili na kuweza kuvuka katika hatua hiyo ya kwenda hatua ya robo fainali. Na hivyo tayari ratiba ishatolewa na klabu ya Simba inahitajika iende kucheza mchezo wake huo siku ya tarehe 23, itakuwa siku ya Ijumaa mwezi huu wa pili. Na bodi ya ligi Tanzania imeahirisha mchezo wa klabu ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ambao ulipangwa kuchezwa tarehe 18 siku ya hii Jumapili. Iliahirisha kwa sababu ya kuipa Simba muda mzuri wa kuweza kujiandaa na kupanga ratiba yao na mikakati yao ya kuelekea nchini Ivory Coast kwa ajili ya mtanange huo. Na lengo kuu la bodi ya ligi ni kuipa Simba nafasi ili iweze kupata ushindi kwenye hiyo mechi na kujihakikishia kuvuka hatua ya robo fainali. Yaani lengo kuu la TFF au bodi ya ligi kuahirisha hiyo mechi ili Simba ikashinde, ndo lengo la kubadilisha huu mchezo. Na ndio maana wameambiwa wabadilishe ili wapate muda zaidi wa kuweza kujiandaa na kwenda kupambania alama tatu muhimu kwenye huo mchezo. So kwa hiyo kikosi cha Simba kinawakosa wachezaji nyota watatu ambaye kwenye matokeo ya mchezo uliopita dhidi ya Wydad Casablanca wote walihusika kwa 100% kwenye ushindi waliopata wa magoli 2-0. Ukija kuangalia mchezaji wa kwanza ambaye anakosekanika ni Kibu Dennis. Kibu Dennis tunafahamu mechi iliyopita dhidi ya JKT Tanzania ameweza kupata injury au amepata maumivu ambayo yanaweza yakamweka nje ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo ukiangalia wiki mbili kukaa nje ni nadra sana kuweza kuikuta hiyo mechi, kwa sababu hiyo mechi ina siku karibia 7 aidha 6. Kwa hiyo Kibu Dennis tayari inafahamika hata kuwepo kati ya kikosi kile ambacho kinaenda kule nchini Ivory Coast. Lakini mchezaji mwingine Andrew Essomba Onana, no Andrew, Willy Essomba Onana. Willy Essomba Onana anakosekanika kwa sababu yeye ana majeraha kidogo ya muda, kwa sababu aliweza kupata majeraha katika mashindano ya Mapinduzi Cup kule Zanzibar. Hadi leo bado Onana hajarejea na kujiunga na kikosi cha timu ya Simba. Kwa namna hiyo Onana atakosekanika kwa sababu ya majeraha ambaye anayouguza. Lakini mchezaji wa tatu ambaye anaukosa huo mchezo wa Asec Mimosa kule Ivory Coast ni Sadio Kanouté. Tunafahamu Sadio Kanouté amekuwa muhimili mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba hususan katika mechi za kimataifa. Anajua kucheza kikubwa na anajua kuamua matokeo, lakini kwenye mechi hii anakosekanika kwa sababu Sadio Kanouté ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo kama ana kadi tatu za njano, mechi hii hataruhusiwa kucheza hadi mechi itakayofuata kwa sababu ya kadi tatu zake za njano. Kwa hiyo yeye, hiyo ndio sababu ambayo itakayomfanya ashindwe kucheza katika mechi hiyo Asec Mimosa itakapovaana na klabu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo nimeamua kushare na wewe mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu na chaneli yetu hii pendwa. Basi kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kunisikiliza na niwatakie siku njema.